Hii interview itakuwa ni ya kwanza kufanya interview na mtu ambaye ana umri mdogo kwa hapa Marekani. Karibu sana.
Asante.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Briana Kagemuro Kaiza. I am an American citizen, lakini nimekulia sana Tanzania.
Wanaosema umekulia sana, maka ni miaka mingapi hiyo kukulia sana Tanzania?
Miaka 7.
Sasa sio miaka mingi sana umekulia.
Lakini kila mwaka tangu 2011 naenda summer for 2 months, 2 to 3 months nakaa.
Kila unaenda. Kwa sababu ndio swala la msingi kwamba kwa nini? Kwa sababu sisi kama wazazi hapa tuna struggle sana kuona watoto kuongea Kiswahili fluent. Wewe unaongea fluent Kiswahili na English obviously fluent kwa sababu ni Marekani, lakini ndio ile swala kwamba inakuwaje kuwaje kuwa unajua Kiswahili kiasi hicho.
Imekuwaje? Mi mamangu alikuwa na rules nyumbani kwetu hapa Marekani ni kwamba ni mimi na wadogo zangu wengine wawili wavulana, mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile rule kwamba ukisahau, ukianza yani kupata shida ya kuongea Kiswahili, unarudishwa nyumbani, unarudishwa Tanzania, unakaa tena mwaka. Kwa hiyo kwa sababu huku ile pressure ya kuwa na marafiki na nini, ukienda Afrika watu wanakuona jao huko, ikabidi tu uendelee tu kuongea Kiswahili ili usirudishwe Tanzania, alafu mambo mengine yakaanza upya tena.
Kwa hiyo ndio obviously mpaka sasa hivi unakuwa fluent katika lugha ya Kiswahili.
Yes. Yes. Pia ni upendo tu wa kuwa Mtanzania. I am very proudful of being a Tanzanian person, being from Tanzania, my roots, my ancestors. Kwa hiyo kwa sababu na ile upendo na ile pride kwamba mimi ni Mtanzania, siwezi kuwa na hiyo pride bila kujua hata lugha, the first step.
Ndio hivyo kweli kabisa.
Kwa hiyo I have to make sure kwamba hicho ni lugha ya kwangu ya kwanza in order for me to feel like I am a true Tanzanian.
Vizuri sana. Kitu kingine ni kwamba you are very athletic.
Yes.
Unafanya michezo gani kwa ajili ya kusoma?
I play tennis. I play tennis.
Tennis.
I've always wanted to be a fit person kwa sababu pia apart from tennis pia I do modeling. Na modeling inakuja na a lot of like rules, specifically like body wise, how many centimeters or how many, the weight.
Yeah.
Yeah, so all of that comes in together plus with sports kwa inakuwa easy to maintain my body weight, yes.
Okay. Haya. Sasa hivi umeshafanya mambo makubwa mno katika umri wako mdogo, ambapo kuna watu hapa tukijichukulia kama sisi una miaka mingi either ndani ya Tanzania au hapa Marekani, lakini hawajafikia baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya. Kitu kimoja ambacho I'm very much impressed ni wewe kuwa na non profit organization.
Thank you.
Wazo la kufungua non profit umelitoa wapi katika umri wako? Kwa sababu hilo sio wazo la watu wengi. Mimi mwenyewe ndio nimefungua non profit baada ya kukaa miaka 15 Marekani, nimefungua mwaka jana. Sasa wewe hilo wazo kufungua non profit, hiyo kozi ina kozi gani hiyo unaifanya?
So kuwa na comparison kati ya Africa and America kwa mtoto mdogo inawapa chance ya ku realize how lucky they are, how grateful they should be kwa kuwa wamepata chance ya kuja kwenye first world country na kupata all the opportunities they can get. Sasa a lot of times watoto bila kwenda Tanzania au kwenda Africa in general wana lose that image of what others are going through. So kwangu mimi, kwa sababu nimekaa Tanzania, nina marafiki Tanzania ambao wanasoma boarding, ambao wengine wako university, wengine wako shule sekondari. Ilinipa ile da, marafiki zangu wanapata shida, lakini mimi nikiomba kitu kidogo nakipata. Kwa hiyo mimi nawezaje kuwasaidia wakati pia niko kwenye first world country?
Ndio.
Ndo nikaja na idea kwamba watoto kama mimi, youth diaspora, we need to come together to bring resources, if it's money, if it's infrastructure, if it's all the ideas we can, ambao tumeona tu around here in America. Kwa mfano skating rings or ice rings, or simple business opportunities ambao tunaweza tukapeleka Tanzania or Africa in general, ili tukuze our economy, but also tukuze our knowledge iweze kufunguka zaidi.
Sasa jina la organization yako inaitwaje?
Inaitwa TDYA, Tanzanian Youth Diaspora Association.
Wow. Na website inaitwaje website yako?
It's called tzdiaspora.org.
Okay. Una muda gani tangu umeifungua?
Last year, actually, in June, yes. Tuseme July 1st is when it was officially opened last year.
Na unataka Watanzania wengi walioko hapa Marekani wakusaidie katika mazingira gani?
How can we contribute kwamba kuweza kusaidia wewe na hiyo mission yako uweze kuikamilisha?
So how can you contribute? Kwangu mimi sitafuti kwamba yani hela is the first thing. Even though in all non-profit money is always the first thing kwa sababu it comes out of your pockets.
Ndio.
Lakini what I'm looking for ni the understanding, the mental understanding kwa mtu ambao unasema kweli Briana anajaribu kuwasaidia wenzake. Inaweza ikawa sio hela, lakini inaweza kawa nguo, viatu, kama ni ideas, kama unajua labda una project unafanya Tanzania, unishirikishe na mimi nilete wa diaspora wenzangu, twende kule tukasaidie, tukafanya seminars and all that other stuff. It doesn't necessarily have to be money, but just the connections with other people that can help me expand my organization.
Okay. Aya, kitu kingine ni kwamba what is the current project mnaoifanya Tanzania au the next upcoming project mnaoifanya?
The next upcoming project is creating after school programs for wale watoto ambao either wako shule lakini hawana after school, or the people, the students, the youth that
She is.
the kids who don't have the opportunity to go to school, wawe na center ambao wanaweza instead, kwa mfano kama hawezi shule, wanaweza wakaingia wakaweka focus kwenye their talents, if it's art, if it's dance, if it's tennis, if it's sports, if it's basketball, if it's soccer. Yani nataka yani connection yangu ya Marekani iweze kuwafikia wao kwa kunitumia mimi based on how good they are.
Aya, hapa tumesikia mtu amepita the next president ametangaza. Wewe ni mtu kati ya watu maarufu sana hapa DMV, DC, Maryland, Virginia. How come?
How come? I would like to thank my mother for that. Kusema kweli, amenishirikisha kwenye a lot of different projects hapa DMV. Kwa mfano, all the events, I was the first youth to volunteer, if it's dancing, if it's motivational speaking. I was kind of like the youth leader, tuseme. Kwa any event ya Kitanzania ambayo ipo, mimi always najitolea.
Including ya jana ambayo kidogo tuzuiliwe kuingia.
Yes. Mimi nilikuwa bouncer hata kama ni mdogo. Yes, because yani I like to give back to my community. One thing naona kwamba it's very critical ni kwa Watanzania ambao wako Marekani kugundua umuhimu wa watoto wao kuelewa their roots, to know exactly where they came from, if not only from Tanzania but where in Tanzania, how does it come into their life in order for them to be able to have a more understanding.
Yeah. Swali lingine ambalo nadhani itaweza kusaidia kwa si wazazi ambao watoto wamezaliwa hapa ni kwamba sio wote tunapata fursa ya kuwapeleka watoto wetu mara kwa mara kule, tunafahamu na gharama inapokuwa ni kubwa, lakini tukiwepo hapa tunaweza tukafanya mambo gani kuweza kuhakikisha watoto wetu wana understand hizo roots au wanapata opportunity kama ulioipata wewe ya kujua lugha, kujua culture, kujua kila kitu. Tufanye kitu gani katika mazingira hayo?
Ningependa kusisitiza kwamba for parents ambao wako Marekani, kama unajua una mtoto maybe at the age, it doesn't even matter about the age, ni kwamba tuungane wote, come up with a group trip ambao tunasema sisi wote labda tunaenda Tanzania, tunaenda kwenye safaris, tunaenda kwenye Olduvai Gorge, yani tunafanya projects ambazo zinahusiana na the roots and the ancestries ambao tunafanya wote in a group ili watu waweze kuelewa zaidi na kucompare their lives between Africa and America. Apart from that, they can have Kids Day. Kids Day maybe every month or every other, let's say annual, tuseme annually, ambao sio lazima iwe DMV also. We can fanya kama tour around the United States, ambao labda tuna create a basketball team from the DMV, tunaenda Missouri, tunacheza na watoto wa kidiaspora Kitanzania Missouri, tunaenda Texas, tunacheza nao, ili wote tuwe na one connectivity, ili iwe rahisi zaidi kujuana kama watoto wa Kitanzania.
Organization yako ina mpango wa kuja kuandaa hizo group trips za kwenda kama Tanzania au?
So kwa sasa hivi, kwa sababu imeanza last year and it's still very recent, there's a lot of planning and money that comes into that. Lakini that is not really the big issue. We are planning on having a kids day, which we're planning right now. But tuseme, how can I say this? In short, I'm excited for the future. I can't reveal too many things, but I'm excited kwamba I will involve other people, other kids to come together, because most kids know me, yes, but wanaweza akasema I know mtu fulani kutoka kwa Briana, but I want them to know each other. Kwa sababu siku ambayo mimi sipo, they can be able to also, exactly.
They can be continue, yeah.
Kwa sababu as you can see hapa Tanzania wote wamekutana wote, watoto wanacheza wote, wanajuana, lakini sasa hivi tuseme all the grown-ups are gone, watoto wataishia wapi?
Kweli.
Umeelewa? So I want that, yeah, yani units, yani twit together. Yeah.
How comes you are so smart?
How come mi mwaya?
Kweli ya. Kwa sababu sio bure, kwa sababu yani I compare your smartness, intelligence level na kwamba yes, there is a bringing watu ambao wamekula samaki au dagaa, tunafahamu watu wa kwenye kanda ya ziwa, yani kwenye maji, bahari, ile natural protein inasaidia kwa kiasi kikubwa mno kuwafanya kuwa smart.
Smartness imekuja kwenye kuunderstand your beliefs personally, your morals, what do you stand by. Ukishajijua mwenyewe personally of I stand by this, I stand by that, wengine wote wakijaribu kuja in your life journey hawezi wakakupoteza kama tayari ushajielewa.
Yeah.
Kwa it becomes easier for you to grow mentally when you see new things, when you learn new things.
Upande wa shule unasomea vitu gani, unataka kusomea vitu gani? Kwa sababu tayari you have a purpose, you have so many things you want to do which are very clear, ambao watu wengi wanamaliza college they don't figure out even half of what you are planning to do.
Yeah.
So wewe kama unataka kusema, why are you going to plan to go to college, and if you go, what are you going to study?
College education, education in general is very important. Ndio kuna watu wana they believe kwamba, "Oh, I'm very smart, I don't need college." Lakini college inakupa a more wider opportunity to get those top jobs. If you have an education that ended in high school versus an associate's degree, mtu associate's degree would get the better chance of getting that certain job. College also, it teaches you how to stay focused with your dreams. Because college, you're grown, you're free, you can do whatever you want. Lakini with all those distractions, you can still come together and say, "I want to do this." And for me, I'm taking nursing. That's my major.
Yeah.
I do care for people deeply. I love to make someone's day and also, medically, whereby I check their pulse, I give them medicine, create that connection. So that's my major.
Very impressive. Mimi ningekuwa mimi, I don't need to go to college because you are not looking for a job. You already very focused. You are at the peak. It's just, yes, I understand, lakini unafanya kitu ambacho vile vile unachokipenda, najua hicho unakifanya kitakuwa na impact katika organization yako.
Yes, 100%. Kwa sababu organization sio tu sports, it's also learning life skills.
Yeah.
Mtu akidondoka hapa, I want Wazanzibari, wa Tanzania waweze kujua what to do mtu akidondoka, sio kulia na kukimbia kimbia, "Oh my God," nah, it's to sit down, check the pulse. If it's CPR, you do CPR. If it's breath, you have to do all of that. You have to have the knowledge to do that.
Na organization yako ina Instagram au Facebook, how people can be able to get connected katika mazingira hayo hapa, au ku reach out to give their ideas or to give any type of donation, either in kind or monetary, tufanye kitu gani?
That's a very good question. Yeah. In my website, we have the commentary section, and also we have how to sign up. The instructions are there where you sign up, you put your name, you put how did you get to know about this organization and what impact do you want to do personally?
Yeah. Okay.
Because apart from our goals, we also want to bring different people in that can find other ways to help us as well.
Nitakachokifanya ni kwamba katika hii video, description ya hii video itakuwa na website yako ili watu waweze kwenda kuwa connected na website yako, ku sign up kwa email list or something, na kuangalia jinsi gani wanaweza ka pay something to contribute, kama unavyoona kwamba kuna trip, utoe sababu gani, vitu vikama namna ile pale.
I want.
So I'm very much impressed, nashukuru sana. Swali mwisho la kizushi, chakula gani unaweza kupika cha Kitanzania?
Ah, kila kitu.
Hadi senene.
Senene, huh? Senene is the easiest one. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana na nashukuru kupata fursa kuweza kuongea na wewe. Naamini kwamba in future kutoka kuna more collaborations, mimi na organization yangu non profit ambayo nimeifungua na mimi mwenyewe mwaka jana November, nina other project.
Yes.
Kwa hiyo hopefully in the future we can collaborate na kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanya mambo makubwa.
No problem. I'm very excited.
Na Watanzania wengine mlioko hapa, find the website itakuwa kwenye description hii hapa, how you can be able to contribute na jinsi gani kama wazazi tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na impressive life, kwamba kwa ajili ya kujua roots ambao wengi wanaweza kupata identity crisis mbeleni, lakini kubwa zaidi ni kwamba ku know their purpose and giving back to the community.
Thank you. Thank you so much.
Asante sana.
All right.